Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni. Na kama wewe ni mjasiriamali, mbunifu na hata mwanamitindo, hii ndio platform yako pendwa ya kuweza kutangaza na kuuza bidhaa yako, au sio mdau wangu? Na leo kwenye business battle fulani la uhakika, tuangalie umuhimu wa pesa bana. Leo kupitia Instagram page ya kwake Adammchomvu ameamka na mizuka ya pesa kama sisi tulivyoamka leo Jumapili. Baada ya kumshukuru Mungu, tunaanza kuangalia huku na kule jinsi gani ya kuweza kukuletea vitu ambavyo tunaweza tukajadiliana hapa hapa kwenye business battle fulani la uhakika, au sio mdau wangu? Kwenye page ya Adammchomvu ameandika yafuatayo: washikaji zangu, kuna mlevi mmoja alisikika akisema, au sio, tafuta hela, hakuna mzee wa miaka 60. E bwana, ni kweli. Unajua tumewaona wazee wenye pesa wenye miaka 60, si wazee, yani ni vijana kabisa, yani ndio kwanza, yani jua linakuwa liko katikati, yani mzee anakula bata kuliko hata vijana, mzee anaruka mazingira yoyote yale, huyo sio mzee tena, huyo ni kijana mwenzetu. Kwa hiyo ukitafuta hela miaka 60 sio uzee, au sio? Hapa akaandika tena, tafuta hela, V8 sio gari ya serikali. Bwana, ni kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia watu tunajua V8 ni gari za serikali, lakini kuna watu tu mtaani wanamiliki zile gari na hawako serikalini, wanafanya mishemishe zao nyingine kama kawaida. So ukitafuta hela, V8 hautoiona kama gari ya serikali, au sio? Watu wangu, tupige kazi, tutafute pesa. Akaendelea kusema, tafuta hela, usio unalala na gesi chumba kimoja, haupo ICU. Unajua kuna watu wengine wanalala chumba kimoja na majiko yao ya gesi bana, hauko ICU. Sio mchezo, maisha haya sio mchezo kabisa. Kwa hiyo tutafute sana pesa. Mchomvu anatukumbusha, yani hii asubuhi ya leo ameamka na mudi kubwa sana kuhusiana na pesa. Akaendelea akaandika, tafuta hela, uache kusema kusema, weka chips za kushiba. Ya kuna kamsemo kapo kuna kununua chips bana, niwekeza kushiba na vitu kama hivyo. Kwa ukitafuta hela yani ni simple tu na hauwezi kulalamika lalamika sana na vitu kama hivyo. Akaendelea kusema, tafuta hela, weekend sio siku ya kufua. Yeah, yani ukiwa na mawe na vitu kama hivyo, weekend sio siku ya kufua, ni siku yoyote unaweza ukachukua nguo zako ukazipeleka dry cleaner na vitu vingine kama hivyo, maisha yakawa yanaendelea. Kwa pesa ndio inayorahisisha kila kitu. Lakini hakuishia hapo, akaendelea akaandika kwamba tafuta hela, kuku ana vipande viwili tu, au sio? E bana, kuku ana vipande viwili. Mdau wangu wa Thejinnaz, hebu sema we, kuku waga ukimpata kuku huwa ana vipande vingapi? Kuna watu wanatoa vipande hata 15, 20 ili kuweza kuweka budget, lakini hapa anakuambia tafuta hela, kuku ana vipande viwili tu, au sio? Ya, iko hivyo. Hapa akaendelea akaandika kwamba tafuta hela, uache kununua nguo kwa kuinama. E bana, mbona kama vitu vinaendana kabisa. Ni unajua ukiwa na mawe hauna time ya kwenda kuinama inama au kulisagula sagula. Nguo za watu wenye pesa huwa wanapita wanaangalia juu. Najua unajua vile huwa watu wanatembea wanaangalia, anagusa kabisa yani kwa juu, sio kuinama inama chini kunisagula sagula. Kwa pesa inarahisisha sana vitu vingi sana. Akaendelea kuandika kwamba tafuta hela, MB 500 sio za kutumia wiki nzima. E bana, tena hapo kuna MB sio mchezo. MB 500 sasa hivi ni kunusa tu, yani ukifungua kitu ukizama Insta umeangalia video mbili imeisha. Kwa utafute hela, MB 500 sio za kukaa wiki nzima. Akaendelea akasema kwamba tafuta hela, uache kujitambulisha sana. Ya kweli, unajua ukiwa na pesa michongo yako inajulikana kabisa, unajua kabisa Thejinnaz bana anamiliki mkwanja, anamiliki platform, anamiliki nini. Kwa ukifika sehemu sio mpaka uanze kujitambulisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tafute hela, tuache kujitambulisha sana, waga inaboa sometime. Umeona? Akaendelea akaandika kwamba tafuta hela, huna ndugu wachache hivyo. Yaani kweli ukiwa hauna pesa bana, hauoni mtu wa kukupigia simu, hauoni nini. Kama ndugu yangu mmoja analalamika sana, labda alikuwa na matatizo zaidi ya miaka 3 hajaona ndugu wala nani wa kumpigia simu. Kiukweli pesa ndio sumaku ya kila mtu. Tuendelee zetu hapa. Akasema kwamba tafuta hela, hakuna mwanamke anaochoka usiku. Kweli unakuta Mke amechoka zake kila siku amechoka, tafuta hela atachangamka tu, tafuta hela. Hakuna mwanamke anayekaa mbali na simu. Wewe unafikiria kuna mwanamke anakaa mbali na simu kwenye pesa? Hakuna. Akaendelea, maharage hupikwa kwenye gesi. Hapo akawapa mwanya watu endelea, kuna watu wakaendelea kutirika na komenti na vitu vingine kama hivyo. So mdau wangu wa The Jinnaz, wewe unaendelea vipi hapo ku nani, tutafute hela tufanyeje? Mimi nakwambia msanii, tafuta hela, mirabaha sio ya kulilia lilia hivyo kwenye mitandao. Kwa hiyo tuiachie serikali tuendelee kutafuta pesa, au sio? Lakini hapa kuna comment tumemuona Motra the Future ameshuka na comment yake akasema, tafuta hela kwenye ndege ukae mbele ya pazia sio nyuma. Yes, inaonekana kuna zile siti zinakuwa zinatengwa, labda kuna watu wanakaa nyuma na wengine mbele. Kwa hiyo ndio maisha jinsi yalivyo, lakini huwezi ukapata vyote kwenye maisha na huwezi ukakosa vyote. Hapa kuna msanii mwingine Sailili Kamikaze akaja akasema, weka chipsi za kushiba, huna ndugu wachache. Adammchomvu akamnyoshea mikono, tafuta hela wewe, usafiri wa basi unachosha. Da, kweli usafiri wa basi unaboa, kama basi za Dar es Salaam unaenda Mbagala unaenda wapi, lazima ujue kupita dirishani. Kwa pesa leo tumeamka na Adammchomvu na swala zima la pesa. Pesa ndio kila kitu sometime, lakini tusitafute pesa kwenye mpaka ikatupelekea mazingira ya kutoana roho na vitu vingine kama hivyo, kama unavyosikia sasa hivi mataarifa yanavyoendelea, labda watu wanauana kisa pesa na vitu kama hivyo. Tafute hela, ila tutafute kwa njia za halali. Hapa kuna mtu kajitokeza akasema, tafuta hela, barakoa ni N19 sio za jelo. Bwana, kweli sisi tunakulaga zetu barakoa za jelo jelo na nini fresh, maisha yanaenda, unakaa nayo hata siku tatu, japo kiafya sio sahihi. Hapa kuna jamaa tena kajitokeza akasema, tafuta hela, uache kusema ukinipenda mama inatosha. Ya kweli, tafuta hela, yale ni maneno ya kukosa hela kwamba akikupenda mama yako inatosha. Inatosha vipi? Tafuta hela, uwape watoto pesa, waenjoy maisha. Hapa kuna jamaa akasema, da kweli safi kabisa. Hapa kuna jamaa amesema, tafuta hela, michongo haipo Clouds tu. Ya kabisa, yani ujue hasa wasanii wengi walikuwa na imani kwamba yani ili atoke lazima afike Clouds. Sio hivyo peke yake. Kuna njia nyingi sasa hivi za kupita ili na kuwaonesha watu uwezo wako. Unaweza ukatumia simu yako ya mkononi na ukaonekana duniani kote, kama yule Masai ambaye amehiti India, hajapitia Clouds wala Wasafi wala wapi, lakini anapiga vibes zake mpaka India huko watu wanakubali. Yes, hapa kuna mtu kajitokeza tena kaandika kwamba tafuta hela, hakuna gari linalokula mafuta sana. Yeah, kiukweli pesa ndio kila kitu. Tafuta hela usipigwe mamitama. Huyu kakumbushia ile issue ya Adammchomvu pamoja na Mbasha. Kwa pesa bana ni kila kitu. Sijui mdau wangu wa Thejinnaz wao unasemaje? Tutafute hela ili tusifanyaje? Embu na wewe tuambie hapo chini, tutafute hela tufanyaje? Comment ni nyingi hapa kupitia peji ya Adammchomvu. Tafuta hela wewe, tafuta hela wewe, sio mbaya hivyo. Ya kweli pesa sabuni ya roho, inaweza ikakutakatisha ukang'aa. Kuna watu walikuwa weusi, kuna watu walikuwa wabaya, leo wanang'aa. Hata Diamond ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana muonekano wa mbaya tu, lakini sasa hivi ni sukari ya warembo. Yes, tafuta hela kwenu utakuwa mwenye point kila neno utakaloongea, hata matusi. Yeah, ni kweli kabisa. Kuna wenye pesa hata wakiongea wanaonekana wanaongea point, hata kama ni kitu kibaya. Mbona kuna mtu kamwambia tafuta hela, kutangaza redioni sio kazi, huyu analeta utani kwenye kazi. Basi tuishie kwa huyu hapa, tafuta hela, biriani na pilau haviliwi sikukuu tu. Bwana, tuishie zetu hapo. Na wewe unatuambiaje tutafute hela tufanyeje? Mda wangu wa Thejinnaz, karibu sana Thejinnaz platform. Hii ni business battle, battle fulani la uhakika. Hem, tu battle kuhusiana na pesa. Tutafute hela, tutafute pesa ili tufanyeje? Mshusha comment yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Na mimi ni wako Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Mpaka wakati mwingine tena, chao.